Haya, shika chini ule fimbo hapa.
Nakuuliza, unajua vizuri mwanangu.
Wewe shika chini ule fimbo wewe, unaanza oya shika chini basi ule fimbo wewe vipi mbona
Oya mwanangu, piga chini mwanangu. Piga chini. Piga chini mwanangu.
A few moments later.
kwa kawaida? Oya sikiliza. Oya mnaniumiza basi, angalieni basi maana. Sawa sawa.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja kama unavyoweza kushuhudia tumekuja hapa Gongo la Mboto. Waliweza kunitufua, walinitufua lakini na sikomi na bado nitaendelea kuwaripotia matukio ya live bila chenga. Yaani hapa mpaka nife ndo nitaacha planki moja kwa moja. Na leo bana, jina nimeamua kubadilisha kidogo jina. Sasa hivi najiita Afisa Matopolonyo. Afisa Matopolonyo, niko mtaani hapa kwa ajili ya kukuripotia matukio, na waliweza kunidufua, walinidufua mguu kateguka, lakini siachi. Moja kwa moja nimeshatibiwa na niko vizuri kabisa, na nitaendelea kukuripotia matukio ya live bila chenga. Na leo tuko mtaani kwa ajili ya wachunguza chunguza wale wahuni wahuni, halina kazi, linazurula zurula tu stendi, halina macho yake mekundu mekundu. Sasa nikikukamata huna kazi, unazurula zurula, ninakunasa. Kwa hiyo nikisha kunasa fimbo hiyo hapa, unakula fimbo kama 10 za mgongoni. Baada ya hapo, hichi kibegi kionyeshe kibegi, vidole vyako vinakatwa vinawekwa humu. Kwa sababu kwa nini ushinde bila kazi? Manake wewe ni mshenzi na wewe ni kenge kama kenge wengine.
Na ni mwizi.
Na unaweza wewe mwizi vile vile. Umeona, hata kama walinitufua lakini bado sikomi, na nipo Gongo la Mboto huku kwa ajili ya kukuibia siri. Na umeona niko na huyu kijana wangu, nikishamtufua mtu basi huyu kijana wangu ndo anambeba, unapelekwa serikalini ukaeleze kwa nini huna kazi. Kwa nini huna kazi? Kazi zote hizo wewe unashindwa kwenda kubeba nzege, mpuuzi mkubwa. Kwa Inspector ama Topolonyo, niko mtaani kwa ajili ya kukuripotia matukio. Kameramani, zoom mguu, zoom mguu. Walinikongoa mguu akajua wamenikomesha. Sasa sijakoma na kazi itaendelea vile vile, na siogopi lolote.
Inaendelea kama kawaida. Yaani tuna
Mpaka wote ambao hawana kazi watafute kazi. Huwezi ukawa kijana unakuwa ni mwizi mwizi tu, unazurula zurula tu. Kwa nini uzurule? Mwisho wa siku unaweza ukawa mwizi, unaanza kutia hasara taifa letu. Umeona? Kwa hiyo matukio yanaanza namna hiyo moja kwa moja. Bana, vipi hali? Kama kawaida.
Kama kaa bomba.
Shwari. Mbona unacheka? Kwa wewe maana hii ni dharau sio?
Yako tatizo, ngoja nipite kwa.
Yaani mbona unacheka? Umeona sasa, umeona huyo bwana mkubwa ameweza kuchoropoka, amekimbia. Nilitaka nimoje, kumbe ana kazi bwana. Wewe vipi?
Kama kaa fresh.
Kama kawaida. Unafanya kazi gani?
Sio kama unavyoona hapa.
Boda boda.
Eh.
Boda boda ya kwako au umepewa mkataba? Manake kama ueleweki hapa niweze kukukata vidole, kama sio kukukata vidole ule njiti kama 50 hapa. Boda boda ya kwako au namna gani? Au umekatwa?
Sasa unaniuliza maswali kama nakufa nini? Barabara ya kwangu inakuhusu nini?
Sasa inanihusu nini? Kwa sababu tunatafuta vijana ambao hawana kazi.
Sasa unaona ya kwangu iko hapa. Wewe unaona ya nani hapa? Wewe unaona ya nani hapa?
Unaweza ukawa umekaa hapa lakini sio yako.
Yangu vipi na kama umeona nimekaa hapa?
Kwa hiyo jibu swali, ya kwako au sio kwako?
Si umeona nimekalia ya kwangu hapa ya nani kwani?
Na issue zinasemaje semaje mtaani hapa?
Sio kama hivi jua kali hela mna.
Na unadhani ni kwa nini nani? Unadhani ni kwa nini hela inakuwa ngumu?
Hatuelewi. Hatuelewi.
Changamoto nadhani nini? Au wito wako ni upi kwa serikali?
Sasa wito kwa serikali ndio boda boda
Sasa wewe kwa wewe una changamoto?
sina changamoto, napambana mwenyewe.
Una changamoto?
Napambana mwenyewe.
Mtazamaji, umeona moja kwa moja mambo imeshachemka na tumeweza, kuna msanii mmoja tumeambiwa anaishi Gongo la Mboto huku hana kazi. Msanii unafanya kazi ya ufundi saidia. Sasa we leo nikikunasa, leo ni kipigo kikali sana. Vijana inabidi wafanye kazi. Bwana mkubwa vipi bwana?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Oscar.
Oscar nani?
Kitwaimbwa.
Wewe unafanya kazi gani?
Mkokoteni.
Mkokoteni.
Mm.
Kwa hiyo unapambana.
Eh, napambana.
Haya, nipe 5. Umeona sisi tunawapongeza vijana wanaofanya kazi. Unakuwaje kijana unazurula zurula? Pambana kama mimi hapa, ingia mtaani, chokoza watu wakupige, uumie kwa raha zangu kama hivi. Umeona, lakini ninachokifanya naisaidia serikali katika kuhakikisha vijana wanatoka mtaani ambao hawana kazi, wanatafuta kazi. Moja kwa moja mtazamaji. Twende. Watasimama. Mtazamaji, moja kwa moja umeona Na matukio hayo yameanza na navuka barabara hapa ni Gongo la Mboto. Kameraman rudi nyuma gari hilo. Ehe. Lazima mnipishe kwa sababu mimi nasaka nafanya msako wale vijana ambao hawana kazi. Unakuwaje una kazi alafu ukiojiwa na ripota unaanza kumtufua mwenzako? Angalia wamenitufua kama hivi, lakini siachi kukuripotia matukio na siachi kukuibia siri moja kwa moja mpaka kieleweke. Na hapa tuko live bila chenga na nakuibia siri bila kuogopa lolote. Umeona bana? Leo niko na kaulinzi kangu hapa. Umeona madereva kama hao wanaendelea kuchapa kazi.
Ni kweli.
Bana, vipi hali bwana?
Safi, mambo poa, namna gani?
Shwari?
Maendeleo nasemaje?
Naona upo.
Kama kawaida.
Naona unapambana.
Naona kuna mrembo hapo.
Bana, niko na mrembo hapa. Vipi vijana wanaozurula hawafanyi kazi yoyote na nyinyi wakubwa mnapiga kazi, vijana wanakuwa wezi, unazungumziaje hilo?
Ndio. Hii ni shida sana, shida kubwa sana.
Na kuna wengine ambao mwisho wa siku wanakuwa mchana wanakula bata, jioni wanaenda jioni hawaonekani, wanaenda kuiba. Wewe ukiona kama watu kama hao unaishauri nini serikali?
Serikali, hii ni mtihani kwa serikali kwa janga lilokuwepo, kwa sababu vijana wengi sana ambao wako mtaani wala shughuli yote.
Na hii gari ni ya bosi au ya kwako?
Hii gari ya bosi.
Ya bosi. Umeona amesema hii gari ameweza kukopa mkopo na huo mkopo bado hajalipa, na umeona hata ile tairi lenyewe wameweza kuchukua, lilikuwa halijajaa upepo vizuri. Bwana mkubwa, mbona unatembelea tairi ambalo halijajaa upepo vizuri?
Hapana, upepo mzuri safi, 65 upepo upo ndani hapo. Upepo uko vizuri huo.
Vipi, unajaza abiria au bado?
Najaza abiria, niko kwenye foleni hapo.
La abiria eh?
Abiria.
Umeona amesema hii ni private na hapa inasubiri kuelekea huko Msepule kwa sababu kuna umeona amenichangamkia yule mwanajeshi, amesema niende kambini kuna supu ya bure, na bwana mkubwa amefurahika, tutaenda wote. Bwana mkubwa, tutaenda kula supu ya bure huko.
Haina shida baba.
Umeona amesema kwamba hili gari sio la abiria, ni linajiandaa hapa kwa ajili ya kwenda msibani, na msiba umetokea huko Msepule. Msepule kuna msiba?
Msiba.
Yani umesema hapa sijui unajiandaa kwenda msibani sijui.
Sawa sawa,
Kwa hiyo msiba nani amekufa tena?
Mwananchi mmoja ndani yuko amekufa.
Umeona amesema kumbe sio msiba, ni maembe. Kuna sehemu wanauza maembe ya bei nafuu na maembe hayo ni ya wizi, kwa hiyo uogope kuchukua maembe ya wizi.
Anaogopa. Anaogopa.
Amesema haogopi kwa sababu shahidi ni yule dada aliyebeba kapu la ice cream kule, na ndo huwa anamuuzia uzia sana hayo maembe. Na hayo maembe anachuma wapi?
Mashambani huko.
Mashambani. Umeona amesema kumbe mabilinganya sio maembe, mabilinganya yale makubwa kama kichwa cha mtu. Kwa hiyo kama ni mabilinganya sasa, bana mkubwa, tunakushukuru sana, tusikuchoshe sana.
Sawa.
Tunaona uko na mama pale anaendelea kupooza mwili. Mama sasa hizi
Mama nasalimiwa huko. Hebu mwangalie kama
salama. Umeona mama na yeye amesema na maoni kidogo kuhusiana na ripoti zinazoendelea, na umeona na kuibia tu siri. Leo niko na bodyguard hapa, mkinitufua tu basi bodyguard anawanasa na anaweza kukukata kidole bila kuogopa lolote. Umeona abiria hao wanasubiri. Mama, shikamoo. Habari ya uzima?
Nzima.
Pole.
Ah, asante.
Naona dereva anasema sijui mnaelekea Igongilonga huko, kuna shughuli gani?
Kulima nyanya.
Hata sijui.
Kulima nyanya. Mbondoni njani.
Hii inaelekea wapi?
Njia nne.
Mbondoni njani.
Njia nne. Umeona amesema inaelekea Gongo la Mboto, na hapa walipo ndo wamejiandaa kwa safari na ndo wameanza, na mama anaweza kupooza kinywa. Mama, nikutakie kila la heri na safari njema.
Haya.
Umeona hata bwana mkubwa naye amenifurahia, amenisalimia hapa, na yeye amesema ya kwamba nikimaliza kushuti atanipatia 5,000 ya supu, na amejificha. Umeona amejificha, manake anamuogopa ripota. Bwana mkubwa, wewe wa kujificha we?
Hapana ripota bwana, sijajificha bwana. Mbona mguu umekuvunja?
Hii bahati mbaya kazini bwana.
Pole bwana.
Sawa sawa. Umeona bwana mkubwa huyo yupo humo na amechangamka. Umeona hata abiria wale wamechekelea. Umeona yule anayeniangalia amevimbiwa maboga, huyo bwana mdogo amevimbiwa maboga. Na ngoja nipite pite niangalie angalie. Ngoja nipite zangu, ngoja nikatishe zangu hapa. Kwa raha zangu mama, shikamoo.
Pole na kazi. Mama, unauza ice cream na kitu gani? Unauza ice cream na kitu gani?
Ice cream.
Ice cream na kitu gani kingine?
Hamna kitu kingine, ice cream.
Umeona amesema anauza na mayai, yale mayai ambayo ya paka, na ndo amesema anauza yaliyochemshwa, anauza mayai ya paka lakini yamechemshwa. Kwa hiyo ukipata unapata yai moja kubwa kama kichwa cha mtu. Umeona hata dereva huyu bwana mkubwa, vipi hali bwana? Salama.
Sawa.
Bwana mkubwa, wewe naona kama unachekelea, mimi walivyonitufua wamenitegua mguu. Kwa nini unachekelea?
Ah, mnazichekelea bwana.
Yaani kama unachekelea kamanda wangu hapa akulambe fimbo kwa sababu leo nina kamanda na hamwezi kunitufua. Dada mzima hapo?
Sasa.
Uko poa eh? Umeona dada na yule kule amefurahika, amesema kwamba ana njaa kweli kweli, ameniomba shilingi 2000 na mimi nimemwambia sina 2000 hapa ningemsaidia. Bwana mkubwa, mbona abiria anasema ana njaa? Hamjapita hotelini?
Ah, tunakaribia kupita hapo.
Mnakaribia kupita.
Eh.
Hii inaelekea wapi?
Inaelekea bomba mbili kwa Osama.
Bomba mbili.
Eh.
Umeona amesema inaelekea Mkuranga, inaelekea Mkuranga kwa sababu na ya abiria ya nini?
Eh?
Hii gari ya abiria ya nini?
Ya abiria.
Umeona amesema anaelekea Mkuranga kupiga dili la tofali kwa sababu abiria wamekuwa wagumu. Sasa gari la abiria unaenda kupigia tofali tena?
Wanalipa nauli.
Eh?
Wanalipa nauli.
Ah.
Eh.
Bana, naendelea kupambana bana. Mimi naendelea kupambana kama kawaida.
Ah, poa poa.
Hatuachi planki mpaka watu uwe.
Ah, haina shida.
Au unasemaje?
Kama kawaida.
Dada naona umependeza, hongera. Umeona amesema anahuzunika kwa sababu hajapendeza, nimemsifia bure na ameweza kuchangamka. Kwa hiyo mtazamaji, ngoja twende huku. Sasa hizi humo ndani. Umeona sasa mama, sasa hizi. Moja kwa moja tunamalizia ripoti hapa. Baada ya hapa tunaenda kumtafuta msanii yule ambaye anaimba nyimbo za ushenzi ushenzi. Baada ya hapo anaweza kuimba nyimbo za matusi, mwisho wa siku hamna chochote ambacho anakifanya. Nikiwa na bodyguard wangu tumechangamka. Vipi hali bwana? Ha? Shwari. Mbona kama umefichama namna gani? Au unapiga upepo? Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi mpaka majina yote au jina moja?
Jina moja tu.
Naitwa Mr. Ima.
Mr. Ima. Umeona amesema anaitwa Emmanuel Msakatonge ambaye anapambana hapa Gongo la Mboto. Unafanya shughuli gani ndugu yangu?
Mombasa, dereva wa daladala.
Dereva daladala. Umeona amesema anaendesha vile vikenta vya kutoka Mkuranga vinabeba mihogo.
Sio vikenta bwana. Unachanganya madawa.
Ni
Hizi ni daladala zinakwenda bomba mbili kwa Muhaya.
Amekazia, amesema kweli bwana, amekiri yanatoka Mbezi, Mbezi Beach kule ambako yanapatikana yale maparachichi meusi, parachichi jeusi hivi alafu limeozaoza. Sasa bwana mkubwa, unasafirisha maparachichi yaliyooza tena?
Maana yake unaposema maparachichi ameuza, maana abiria ndo ameuza au?
Umeona amesema ni kweli kabisa, amekiri na anaomba radhi kwamba nimsamee, na amesema kama nina 500 niweze kumpatia aweze kupooza kinywa kwa sababu juisi zimepanda bei kidogo, na yeye amesema mfukoni ana 200. Bwana mkubwa, mimi sina hela bwana.
Makoti yote wanakusanya hela.
Ofisa hana hela sasa.
Makoti yote. Alafu staili gani umenyoa na sisi tuanze kuitumia sasa?
Kipigo hadi kufa. Umeona bwana mkubwa amechekelea, amesema kwamba hili gari anabebea mlenda ule wa kuanikwa. Kwa hiyo na mimi naendelea kutafuta ripoti na matukio na moja kwa moja. Yani hapa ripoti zitatafutwa mpaka kufa, hata wakinitufua mguu bado nitaendelea kutafuta matukio. Umemwona bwana mkubwa huyu amekaa na yeye. Ngoja niweze kupiga naye story. Mara ya kwanza nilipita akanicheka, akasema ofisa wamemtufua mguu kwamba atakaribia kufa, na nimerudi hapa nimeweza kumkuta na aweze kueleza na yeye anafanya kazi gani. Bana, vipi hali?
Bwana salama vipi?
Shwari, naona upo.
Nipo, niambie.
Shwari. Bwana mkubwa anasema hayuko poa kwa sababu tangu asubuhi hajala na ameweza kunywa uji tu, na amekunywa uji na anasema mpaka sasa hivi ule uji umeisha tumboni na tumbo linamsokota kweli kweli. Bwana mkubwa, pole kwanza na njaa.
Nani kakwambia mimi na njaa?
Umeona amesema kweli ni kweli, anakiri wazi kwamba ana njaa kali, na hapa alipo kwa jinsi njaa ilivyomkamata anaweza akanywa hata sumu ya panya ili aweze kupooza njaa. Na ninajiamini nina bodyguard wangu hapa, ukinichangamsha anakulamba fimbo kama 20. Baada ya hapo hichi kibegi anakukata vidole, vidole vyako anakiweka alafu vinaenda kushtakiwa kwa nini umpige ripota.
Kwa hiyo bwana mkubwa amechekelea mimi kuweza kuvunjwa mguu.
Wewe kwani umetokea wapi kwanza? Umetokea wapi?
Mtazamaji, umeona sasa ameanza jeuri huyu bwana. Ameanza jeuri, mguu na uweka huku kwa sababu hawakawiagi kuweza kukongoa mguu. Mguu na uweka huku, ushikilie hivi Mariana. Maana yake huyu bwana mkubwa umeona sasa bodyguard wangu ameushikilia mguu. Maana huyu bwana mkubwa nimemuona kabisa anataka kupeleka ngumi kwenye mguu. Bwana mkubwa, kwa nini wewe ni jeuri?
Mara mwisho umepigwa lini? Nakuuliza mara mwisho umepigwa lini?
Mtazamaji, tunaendelea kutafuta nani mtazamaji, kuna changamka na moja kwa moja. Mambo. Amekimbia huyo, anasema. Sasa mtazamaji, sijazoea, kwa hiyo tunaelekea sasa hapa Mariana, twende mbio mbio. Hawa jamaa, yule jamaa anakaa akapata hasira. Kwa hiyo mtazamaji, tunaelekea huko kwenda kutafuta ripoti, tunaenda kumnasa mshenzi mwingine Diklopa anapatikana huko. Kwa hiyo hapa ni matukio live bila chenga, na usiogope lolote mtazamaji, endelea kunifuatilia live bila chenga moja kwa moja. Ai. Na mtazamaji, moja kwa moja navuka barabara kama hivyo, na kwa uchangamfu naendelea kudundagira. Ujeuri gani? Achana na mimi bwege mkubwa, na wewe ni kenge vile vile, na hizo bati ulizobeba za wizi, na wewe ni mshenzi. Na moja kwa moja umeona hata hawa wanafunzi wametoroka shuleni, na umeona hapo walipo hawana lolote, na moja kwa moja navuka kwa ajili hovyo hovyo, navuka kwa ajili ya kwenda kuchukua matukio huko. Mtazamaji, moja kwa moja naenda kuchukua matukio huko moja kwa moja. Tumeshachangamka. Yule Diklopa tulikuwa tunamtafuta tumemkosa. Sasa kama tumemkosa, kwa hiyo kama nimemkosa basi naenda tu kupumzika. Kwa hiyo tukapumzike. Mtazamaji, sijazoea kutembelea hili gongo na ndio maana linanisumbua. Kwa hiyo linanisumbua mtazamaji, lakini bado tuko live na kushachangamka mtazamaji. Na sasa hivi kama nilivyokujulisha mtazamaji, naitwa Matombolonyo. Naitwa Afisa Matombolonyo, kwa ajili ya kudhibiti vijana ambao hawana kazi, wanakuwa wanafanya masuala ya ovyo ovyo. Kwa hiyo moja kwa moja kushachangamka na alo ili linaumiza. Sisi sijazoea. Kwa hapa tuweze tukapumzike.
Tuunge moja kwa moja.
Tuweze tu maskani.
Tuanze maskani.
Sasa uambie hawa watazamaji wasije kaona si wavivu sasa. Mtazamaji, tuko na bodyguard wangu hapa. Tumejaribu kutafuta matukio wa kumbutua leo tumemkosa. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda zetu kupumzika, na huyo anaitwa MC Mariana, umeona, na amechangamka na amebeba fimbo hii kwa ajili ya kuwalatua watu ambao hawana kazi za msingi.
Yaani tunachapa tu. Hatuogopi lolote wala nini yani. Na hapa tulipo hatujachoka. Ila isipokuwa kidogo na kuonea huruma wewe.
Hatuja.
Kwa sababu ya mguu.
Sema.
Unajua kwa sababu hujazoea mazingira haya. Umekandwa sana ila watu achana nao.
Na tunatoa salamu kwa wale wote wanaojifanya wanaweza kushindana na sisi. Hawa ni mbwa, hawawezi lolote.
Hawawezi lolote. Sisi tunawakanda tu.
Na wanajifanya wanaimba nyimbo za hovyo, wanaimba nyimbo hazieleweki.
Wanajifanya wasanii, hawana usanii wowote, wao hovyo hovyo tu.
Hovyo hovyo.
Umeona?
Mnajifanya mnabifu na sisi. Shauri zenu, sisi tunaendelea kupiga kazi na tunaendelea kuonekana.
Na hawatuwezi hata usiku kucha waamke hatuwezi.
Unasema
Hawana lolote. Twende zetu tukapumzike. Au unasemaje?
Hata zetu kapumzike. Sasa sijui tuende tukale au tuweze tu nyumbani.
Twende tu nyumbani moja kwa moja.
Sasa mtazamaji, tuliokuwa tumeona hata gari hilo linatumia maji. Hilo gari linatumia maji, kwa hiyo sijazoea kabisa haya mazingira ya magongo haya. Kwa hiyo mtazamaji, tunaenda zetu kupumzika. Mungu wangu.
Afisa Matombolonyo. Mbona kama mtu ambaye tunamtafuta, mbona kama nimemuona.
Wapi?
Naona kama pale.
Umemwona?
Kama yule pale nimemuona mle pale yule anabeba sijui zege si anajenga jenga.
Kuna mtu hapo. Yule msanii.
Yule msanii au utayari ushamsahau nini?
Sasa mtazamaji, kameramani, hapa tunaenda kisiri siri. Kuna majamaa yanajenga hapa. Haya majamaa yanayojenga inaonekana haya ni machakachuaji. Mama yetu Mama Samia anatengeneza Anagaramika kuagiza simenti zenye ubora. Sasa wenyewe wanachakachua na wanafanya mambo ya hovyo. Hasa kama wanafanya mambo ya hovyo, na mimi siogopi lolote na niko live, naenda kumvamia pale. Umeona hata mrembo yule amekenua meno, amekenua meno kweli kweli. Na nikuibia tu sasa hapa, sikiliza. Hawa wanaweza wakatukimbia. Sasa cha kufanya mtazamaji, haiwezekani turudi bila kuanzisha vurugu, haiwezekani turudi bila kuleta ugomvi.
Kama kawaida hatuogopi lolote.
Sasa sikiliza.
Au afisa Matombolonyo au utakuwa unahofia nini, unamuogopa?
Mimi siogopi.
Sasa
Afisa Matombolonyo hapa naongea, niko live bila chenga na nimechangamka. Hata kama waliweza kunitufua mguu wangu, hata kama waliweza kunitufua, hatuogopi.
hatuogopi lolote, japo mguu mbovu, lakini sisi tunakanda, tunachapa na tunapiga.
Na hatuogopi lolote mpaka huu mguu aukate kabisa, na siogopi lolote. Sasa ngoja niende huko huko, siwezi kuogopa. Wanajenga kitu gani? Kwanza inaonekana hii site wanaiba hata cement. Bosi ametoa hela. Sasa hapa tuwape kesi gani hao?
Hapa.
Au wanachakachua cement au wanafanyaje?
Yaani kwanza wana mambo haya. Kuna huyo anajiita Diklopa sana, anajiita msanii yule. Mshenzi yule. Yule hana lolote, si mwizi. Sasa ni mwizi na ni mshenzi, na wizi wake unaendea mpaka kuna kuiba simenti.
Mshenzi. Sasa sikiliza. Sasa sikiliza. Hapa hii ripoti tuigeuze kama kupata hela. Kwa sababu gani?
Yaani tuigeuze hiyo hela.
Yani huyu bana tunamkanda, baada ya kumkanda tunamkamata. Tunamwambia tunakupeleka polisi, makosa tunamweleza, tukifika mbele si ataomba msamaha. Akiomba msamaha anaomba kutupatia hela kidogo.
Ndio maana yake.
Alafu tunamwambia sisi tunaumwa tupatie hela kidogo. Kwa hiyo akishasema hivyo, akishajaa kwenye mfumo tu, tunaenda kula chakula. Sasa sikiliza.
Haina shida.
Wewe pita kasimame kwenye kona ile, kapita. Usimuona mwenye overall yule. Kasimame kwenye kona kule, alafu mimi nakuja sasa hivi.
Sawa sawa.
Asikimbie.
Haina shida. Wewe unaniamini?
Na mlamba fimbo mbili, akilainika unabeba begani, tunaondoka naye.
Haina shida, unaniaminia mimi.
Atwende. Tazamaje kijana wangu huyo mchapakazi kweli kweli, ameenda, umemwona anaenda ananyata hivyo. Kile kibegi alichokibeba ni kwa ajili ya kuwekea vidole ambavyo tutamkata mtuhumiwa. Haiwezekani vijana wanakuwa wanachakachua simenti, na nikiwa kama ofisa nipo tu, vijana wanakuwa hawana idea ya ufundi, wanaanza kujifanya mafundi. Wewe kenge simama hapo hapo. Wewe simama, mwizi mkubwa wewe mwizi. Wewe mwizi simama hapo, ina maana usikii. Lete mkwaju, lete mkwaju. Wewe ina maana nyinyi mafundi wezi wezi. Wewe kelele. Kelele. Haya na wewe uko ndani kimya. Kenge wakubwa. Mpuuzi mkubwa wewe. Haya sogea huku.
Vipi mwanetu, kwani kuna tatizo?
Vipi nini sogea huku?
Kuna tatizo?
Afisa Matombolonyo nimeshafika, sogea huku.
Tatizo.
Mariana msukumie huku, anaanza kuuliza kuna tatizo.
Kuna tatizo mjomba.
Kuna tatizo gani?
Kumbe huyu jamaa, wewe malizana mwenyewe Likopa.
Haina noma, haina noma.
Oyo.
Amalizana na mimi kivipi?
Ah, nyie malizana wenyewe huku bana.
Wewe sikiliza, na manyundo yenu hayo ni yenye ni kenge na mnang'atwa vile vile. Wanafyonzwa hawa jamaa, umeona hao wanafonzwa na wanatovanywa vile vile.
Kuna tatizo mjomba. Kuna tatizo.
Kuna tatizo gani? Sogea huku tu.
Tatizo.
Tatizo gani?
Haya, nielekeze mwana.
Sogea huku. Ufundi gani mnaoufanya hapa? Haujasomea ufundi, unaanza kujifanya we fundi, kumbe mwizi, huna lolote hapo ulipo. Una ufundi gani we? We si msanii wa nyimbo we. We si ndo Diklopa? Huyu mtazamaji, huyu ni Diklopa, anajifanyaga anaimba. Na juzi hapa kesho kutwa ana show huko wapi huko? Songwe huko na Makambako. Lakini hapa kalipo kanajifanya kafundi, kumbe hana maisha yoyote. Sasa mimi nikiwa kama afisa Matombolonyo nipo hapa kwa ajili ya kumnasa huyu mshenzi. Kwanza kabla ya kumnasa inabidi atueleze. Inabidi atueleze. Bana mkubwa, kwanza huwezi kuongea na afisa umesimama umelingana, sogea huku chini.
So
Bana sogea huku chini bana, sogea kule chini, unabisha nini bana wewe?
Mwanangu.
Sogea basi, nisikilize.
mwanangu, unajua mara ya kwanza,
Sogea kule basi, mbona unabishana? Wewe nitakupiga.
sikiliza, mara ya kwanza ulinizingua, sikiliza, mara ya kwanza ulinizingua.
Mtazamaji, kushachangamka. Huwezi wewe, huwezi ukawa mwizi nini?
Mara ya kwanza ulinizingua, unajua mimi msanii mkubwa mwanetu. Mara ya kwanza ulinizingua, nikakimbia, si ndio?
Msanii
Leo unajifanya umenitafuta, umekuja kunizingua tena mwanetu.
wewe nisikilize wewe ni bundi, wewe ni bundi na haya wewe tumepata taarifa wewe una show Songwe.
Sikiliza.
Una show Songwe, alafu unapita Makambako. Na wewe ni msanii mkubwa Songwe nzima wanakujua. Kwa nini wasanii mnakuwa mnatutia aibu, mnafanya kazi za ufundi saidia? Wewe unafanya kujenga, wewe unafanya kujenga wewe.
Kwa hiyo wasanii tusijenge, si ndio?
Asio msijenge, wewe nyumba ya kwako hii, nyumba ya kwako hii.
Usidanganyike na maisha ya kamera bro. Usidanganyike na maisha ya kamera bro.
Una lolote wewe ni bwege.
Sisi tuna hela zetu, tunajenga majumba yetu kama haya.
Wewe ni bwege na majumba, una nyumba ya kwako hii.
Tunajenga majumba, tunaona frame hizi hapa tulivyojenga.
Frame wapi? Umeona hata lile linalopanda kule, anayepanda kule ni mwizi, anaiba nyaya.
Umeona hizo wale pale.
Anaiba, ni mwizi yule bwana. Umeona lile begi alilobeba?
Limejaa nyaya za wizi na huyu bwana ni jambazi mkuu. Sasa mwezi mkawa mnaiba vifaa vya site, mnaenda kuviuza, na alafu wewe bado wewe ni msanii unaheshimika. Diklopa wewe ni msanii mkubwa unaheshimika. Mpaka mimi ofisa Matombolonyo nimekuja kukunasa, eh? Unakuja unaleta mambo ya ajabu ajabu. Haya, niambie sababu kuu mbili ambazo zenye uzito wa mimi kukusamehe. Eh? Na hapa nilipo kwanza, sikiliza kwanza ukumbuke mimi nimepigwa na hasira.
Ah, mimi wewe sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Ehe, haya.
Wewe mimi nitakutengua mguu, sikiliza.
Haya, haya nipe sababu, nipe sababu.
Nitakutengua mguu, sikiliza. Nitakutengua mguu, sikiliza.
Nipe sababu kwanza.
Ninapokuelekeza huu mguu wa vipi mbona nigusagusa vipi wewe?
Babu, babu.
Oa, tulia basi
Mbona nigusagusa? Hizi ni dharau. Unajua hizi ni dharau, umesikia?
kameramani simama kule.
Sikiliza, hizi ni dharau.
Wewe
Hapo wewe kameramani sikiliza, wewe kameramani sikiliza.
uwezi ukatudanganya.
Watu kama hawa vichaa.
Wewe uwezi ukatudanganya.
Watu kama hawa vichaa sawa, sikiliza.
Una kazi gani wewe? Huna kazi.
Oya wewe naye sikiliza na wewe
Umesikia? Tena
Huna kazi.
sio
umesikia? Tena sichokijua sasa hivi tumepanga hivi. Wale wasanii feki feki, waongo waongo, wanafiki nafiki, tunawakanda kama kawaida na tunawatembelea mmoja baada mmoja. Wanaongopa ngopa maisha ya kufeki feki, kumbe hawana hela yoyote, wanajenga wezi watupu.
wewe nani ana feki wewe?
Wewe ndo na feki.
Wewe nani ana feki?
Sasa wewe subiri, subiri.
Nani ana feki? Nani ana feki?
Mtazamaji, sasa kinachoendelea hapa ni huyu bwana mkubwa kumlatua viboko. Baada ya viboko aondoke aende serikalini, kwa sababu mwisho wa siku anaishi maisha ya kuigiza, alafu anadanganya watu. Umeona, hana kazi yoyote. Wewe huna kazi yoyote.
Oya nyinyi, wewe ni msanii alafu unajifanya kichaa, sikiliza.
Subiri, subiri, subiri.
Wewe kujifanya kwako kichaa, sikiliza.
Wewe ngoja.
Wewe kujifanya kwako kichaa ndio kutakako kupoteza.
Wewe unajua mimi nina hasira. Wewe unajua mimi nina hasira.
Sisi wasanii wakubwa kama mimi Diklopa, si ndio?
Wewe unajua mimi nina hasira kiasi gani? Wewe unajua mimi wamenipiga juzi.
Sisi tutakacho ndipo tutakako kupoteza, ndio umesikia?
Wewe ngoja, wewe leo unakula fimbo, baada ya kula fimbo
Sisi tutakupoteza hapa hapa. Oya sikiliza, wamewahi kukusahau, sikiliza.
wewe hakuna wewe uwezi ukanisumbua akili.
Ngoja, wamewahi kukusahau. Ngoja, oya. Oya, msikilize mwelekeze, wamewahi kumsahau.
Uwezi ukanisumbua akili.
Oya babu, sikiza nikwambie.
Wamewahi kumsahau.
Subiri Mariana.
Wamewahi kumsahau.
Emo mshike.
Sikiliza.
Wewe uwezi ukatusumbua.
Oya Maria, wewe.
Wewe uwezi
Wewe sikiliza.
Naona mwanangu ulijui vizuri mwanangu. Oya mimi chenzi mwanangu, afu nimeshadata.
wewe nani? Emu shika hivi kwanza.
Ona, unanijua vizuri mimi wewe?
Shika hivi. Wewe bwana mkubwa, haya. Shika chini ule fimbo hapa.
Nakuuliza, unanijua vizuri mwanangu?
Wewe shika chini ule fimbo wewe unaanza oya shika chini basi ule
Oya mwanangu, piga chini mwanangu.
Oya.
Piga chini. Piga chini mwanangu.
fimbo wewe vipi mbona unakuwa jeuri?
Piga chini mwanangu, piga chini.
Shika chini hapo ule fimbo wewe.
Mwanangu piga chini.
Wewe unaleta jeuri.
Sikiliza.
Oya.
Mshikie vizuri, mshikilie. Wewe
Sikiliza, oya.
Piga.
kwa nini unaleta jeuri?
Oya sikiliza.
Wewe kwa nini unaleta jeuri?
Oya mwanangu.
Oya sikiliza, oya.
Wewe kwa nini unaleta jeuri? Sasa
Mwanangu.
Umeona alivyompiga bosi wangu? Umeona alivyompiga bosi wangu?
Oya. Pia oya.
Unaniumizia bosi wangu? Unaniumizia bosi wangu?
Sikiza, oya, sikiliza.
Umeona unaniumizia bosi wangu?
Oya sikiza.
Unaniumizia bosi wangu?
Sikiza.
Oya mwanangu, piga chini mara moja.
Sikiza.
Piga chini mara moja mwanangu.
Oya. Oya umeona?
mbebe twende naye huyu analeta upumbavu, beba twende naye, beba
Piga chini mara moja. Oya mwanangu.
Oya.
Oya mwanangu, umeakanyaga mwanangu.
twende naye. Beba twende naye, beba. Beba twende, beba.
Umeakanyaga, umeakanyaga.
Wewe twende basi, wewe.
Mwanangu kalia mgongo tuondoke.
Wewe twende.
Kalia mgongo tuondoke mwanangu.
Wewe twende.
Kalia mgongo tuondoke.
Wewe panda hapo twende.
Mwanangu, panda mgongo.
Wewe panda hapo twende. Wewe panda twende basi.
Panda mgongo mwanangu.
Wewe unakuwa na Mariana, kamata, kamata, kamata upande huo.
Panda mgongo.
Sikiza.
Kamata.
Ah, hata kupanda mgongo huko.
Wewe wewe hakuna.
Sikiza, wewe msanii mkubwa kama mimi mnanibebeje nyinyi?
Wewe msanii gani mkubwa wewe? Wewe una usanii gani wewe?
Wewe sikiliza.
Oya nitatengua mguo.
Wewe mwanangu wewe.
Wewe huwezi kutengua mguu.
Nitatengua mguo.
Twende.
Tuondoke mwanangu.
Twende.
Oya nitavunja mguo.
Twende kameramani rekodi.
Sikiliza. Nitavunja mguo.
Kameramani wewe rekodi, twende.
Oya mwanangu wewe, unaenda uendi mwanangu?
Sikiliza, nitavunja mguo.
Twende, twende. Wewe twende.
Mwanangu unaenda uendi?
Sikiliza, siendi,
Uendi,
Wewe unaenda.
nitavunja mguo.
uendi mwanangu
Nitavunja
Wewe unaenda,
utakwenda.
mguu.
twende bwana.
Wameshindwa wapi sembuse wewe?
Oya sikiza, nitavunja mguo.
Wewe
Wewe vipi wewe? Mwanangu twende.
Oya nitavunja mguo.
wameshakamatwa.
Mwanangu twende.
Wameshakamatwa watu kibao wewe.
Oya mwanangu acha kuwa mbishi
Oya nitavunja mguo.
Twende.
Sikiza, nitavunja mguo.
basi mwanangu, acha mbambamba.
Twende, twende.
Sikiza, nitavunja mguo.
Twende, twende.
Unavuja mgongo wa nini mwanangu?
Mariana chukua
Sikilizeni, sikilizeni,
Tuondoke basi. Sikiliza nini?
twende.
Sikiliza kitu gani?
sikilizeni.
Wewe twende bwana.
Tuondoke mwanangu.
Sikilizeni kwanza, sikilizeni.
Acha mbambamba nyingi mwanangu.
Sikilizeni kwanza niwaelekeze.
Oya mwanangu si mafia mwanangu.
A few moments later.
Mambo ya kawaida.
Oya, hebu achana naye, achana naye.
Oya sikiliza. Oya mnaniumiza basi, angalieni, angalieni basi maana. Sawa sawa sawa. Sawa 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 sawa, sawa, natembea kaka. Natembea.
Oya, hapo
Sawa, natembea kaka, natembea. Natembea, sawa, natembea kaka. Sawa. Sawa, natembea kaka, natembea.
No. Pole sana sana Tombonyo.
Nani twende?
Ah,
Sasa nishike, nishike.
Walikukanda sana Tombonyo? Wamekukanda kweli kweli ya.
Kameramani nawe tembea huku, nitangulia huku mbele sasa mpaka wakushike na wewe. Tangulia huku mbele sasa mpaka wakushike na wewe. Wewe unaona kabisa mguu wangu mbovu. Wewe Mariano sio unakimbia sasa, vitu kama hivi sio vya kukimbia. Haya wewe ulikuwa umeenda wapi muda ule?
Mimi ni mwenyewe nimekimbia mbio mwanangu, mimi amenikanda kinyama yani. Umeona?
Wewe mwenyewe unaelewa mguu wangu mimi sio mzuri.
Yaani hamna msema Tombonyo, yani wewe usijali mwanangu, hizi ni kazi, si unajua kazi.
Yaani sijaelewa. Na bado hatuachi, yani kazi siwezi kuacha.
Hatuogopi lolote.
Na bado tuko live na kushachangamka.
Wakitukanda na sisi tunakanda tunakimbia. Unasemaje afisa Matombonyo?
Nakimbia.